Hey, tupo site, tupo site guys. Leo tumekuja hapa hivi, leo tunawakilisha ile ambayo leo tuko venye tulikuwa tumewa promise. Tunawaletea watu wengi, watu wengi. So leo tumefaulu. Tumepatana hapa na msanii. Tunangoja sasa tusikie inakuwaje. Before tujaendelea guys, consider subscribing your channel hapo hivi chini. Ndio tujitume. Inakuwaje?
Ko fresh bro. Eh.
Unaona leo umechangamuka.
Nimechangamka kama kawa bro. Unajua life lazima ufurahie maisha.
Ah, yenyewe.
Eh, lazima.
Ah, so wanakuita wenye wanakuona, ongea na kamera mwenye anakuona first time.
Mimi ni Msafiree. Oh, mwenye ananiona first time.
Ah.
Mimi naitwa Msafiree. Yeah.
Wakupata wapi?
Ukinipata YouTube najiita Msafiree. Facebook Dalton Msafiree, Instagram Dalton Msafiree, TikTok Dalton Msafiree. Kila mahali yani Msafiree tu, Dalton Msafiree.
Oh.
Except YouTube peke yake ni Msafiree.
Oh. Okay, so Msafiree anafanya nini?
Msafiree ni mwimbaji ya mwanamuziki wa Bongo Flava.
Anapiga ngoma gani?
Bongo Flava yani.
Oh.
Eh.
Na nikuulize Msafiree, ilikuwaje wewe ukaamua kusema aje unaweza piga bongo kuliko upige tuseme secular kama gospel, genge, vitu kama hizo, mbona ukachagua wewe unaweza piga tu bongo?
Unajua hata Mungu alisema watu wakipendana si mbaya, unaona? So una express my feelings yani, unaona? Kwa wasee, unaona? Waje love ni nini, unaona? Mapenzi ni nini, unaona? Eh, unajua siku hizi kuna makesi mingi sana za mavijana wanajiua, unaona? Eh, so ndio iliamua nifanye hivyo.
Sasa niulize, safari imekuwaje kwa bongo industry?
Safari ni si rahisi, lazima ung'ang'ane manze, lazima utie bidii, utoe kitu safi, ndio wasee wapende. Si rahisi. You have to work hard. Yeah.
Kabisa.
Alafu ilifikaje tu ukasema Msafiree anaweza imba? Ilikuwaje hadi ukajitambua na Msafiree niko na hii kipawa?
Unajua nikiwa high school wasee walikuwa wananiambianga bro, wewe unaweza kuwa msanii. So nikiwa high school nilikuwa naandikanga mangoma zangu tu hivyo. Though sikukuwa naimba ile ya kuimba kwa crowd, nilikuwa naogopanga. So pia nimaliza shule, ilikuwa last year tu, nikapata beshte yangu akaniambia bro, kila kitu unafanya unakaa kama msanii. Ah, nikamwambia uko sure? Eh, akaniambia hebu jaribu kuimba. So hiyo siku akanipeleka studio, akaniambia nataka leo urekodi ngoma, na sikuwa hata nimeandika ngoma hata chini hata moja.
Ah.
Angalia kamera, angalia kamera.
Eh, sikuwa nimerekodi ngoma hata moja.
Aha.
So nikaingia studio, nikapewa beats. So venye nilipewa beats, nikaanza kuandika tu ngoma chini na nikaimba, na hivyo tu ndio nilianza tu kuimba tu. Akaniambia bro, unaimba, naona unaweza imba.
You mean uliandikia hiyo ngoma ukiwa studio?
Eh, niliandika ngoma nikiwa studio.
How was the feeling?
Ah, ilikuwa fiti manzee. Ah. Eh, si nili
Hauku tense, na ndio first time kuingia studio ndio hata sikuwa nimejipanga.
nilitense. Nilitense lakini unajua venye niliimba, producer akaniambia, "Hey bro, unaimba poa." Eh, eh, unaweza.
Unaweza.
So venye nikajituma manze.
Pia wewe ukajituma.
Venye nilimaliza hiyo ngoma nikakuja home, nikatumia WhatsApp.
Aha.
Sikuwa nimefungua hata YouTube channel.
Ah.
Nikatumia WhatsApp, kila msee WhatsApp, WhatsApp.
Yaani ile kuwa na furaha.
Eh, ile sasa ile furaha unaona?
So
Ah, sasa feedback ikakuwa fiti. Kila msee ananiambia, "Eh bro, unaimba fiti, unaweza imba bana kazana."
oh.
So ndio hapo nikaanza sasa kutoa muziki sasa.
Ndio kaona unaweza anza kuzitema ile mbaya.
Eh, sasa nikaanza kusitema sasa mbaya sana.
So tukisema umeanza ukiwa high school, so umekuwa kwa industry how long?
Ah, mimi nilikuwa it's almost one year.
One year.
One year.
Eh,
How is the experience of?
experience pia siwezi sema ni mbaya juu shida ni pia unajua finance pia. Unajua wasee wanataka utoe ngoma tuseme kila wiki ama mafans wanataka utoe ngoma kila siku, hiyo yenye haiwezekani. So lazima ujipange ndio utoe ngoma, si kila saa. Eh.
Okay. Okay.
Na niulize saa Msafiree. For now nimeona umecheza ngoma fulani hapo, tumeona imetrend hapo YouTube manzee. Rudi tuende nyumbani kwetu. Sasa hiyo ngoma niulize, ulikuwa unatarajia itoke hivyo ama ishakuwa surprise kwako?
Itokeaje sasa nisijakuelewa.
Venye imetoka tu venye ina trend hivyo, ulikuwa unaitarajia hivyo ama imekuwa surprise kwako?
Ah, unajua ukitoa ngoma wasee ndio wanaona kama iko fiti, unajua si msanii ndiye anasema hii ngoma iko fiti. Mafans ndio watasema hii ngoma iko fresh, unaona?
Lakini for now venye unaona venye ina trend, by the way inafanya vizuri. Ishakuwa surprise kwako venye ulikuwa unaitarajia.
Na ilikuwa ngoma yangu ya kwanza kuweka YouTube na ilifanya poa. Then nina furaha sana juu ya hiyo. Yeah.
Sawa, okay.
Okay, alafu ni ngoma gani tu hata ukiketingi tu hivi chini au unaifikiria yenye umewahi record au umeshaiandika, nasikia tu inakuguza tu sana, ni yako, lakini ukiangalianga tu hivi unasema hii kazi nao nilichapa.
Hiyo ya tuende nyumbani iko na feeling sana. Juu unajua hiyo niliimba kuambia madem msiangaliange pesa ama nyumba ama gari ndio mpende msee. So unafaa kupenda msee venye yako. Yaani unaona? Yeah, hiyo inani-inspire sana.
So ulipiga hiyo ngoma after ku experience ama sasa ilikuwaje? Juu unaongea ni kama mtu amefanyia ile kitu.
Actually, nini?
Hizi unajua tuna hizi vitu tunaimbanga kitu yenye ina happen kwa society, unaona? Maybe kenye kuna beshte.
So hata kaa si wewe kuna best yako alifanyiwa hiyo.
Oh,
Yeah, hizo ni vitu zenye wasee wana experience wanaona.
one experience.
Nilidhani na ulifanyiwa ile kitu.
Hizi bro.
Na niulizaje Msafiri? Kuna maybe mafans wenye sahii wanatusikia, maybe kuna wenye wataenda kukufollow, at least wanadai kusikia tu hata kama watemetemea tu ka freestyle tu hapa kidogo, at least waone tu ni Msafiri ama si Msafiri. Yaani tu watemea tu ka freestyle at least.
Oh, ni waimbie. Ka freestyle tu kiasi ndio unataka.
Ka freestyle tu.
Sasa hii na shida mimi nitachapa.
Chukua mic tu, chukua mic, chukua mic. Acha tusikie venye zinatemwa manzee mafans.
Huyu ni Msafiri sasa hapa anatema mistari.
Ayaya. Ziteme.
Moyo wangu umekuchagua wewe, uwe wangu wa maisha, natamani kuandike moyoni, usijefutika hata kama sina mali, kiwa nawe niko sawa. Naomba univumilie hata nyumba bado sina. Njoo twende nyumbani ukamuone mama, hata kama sina gari, tutapanda boda boda. Sasa hapo sasa hivyo.
Ai, iko fiti manzee.
Hey, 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 kali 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 kali.
Ladies mwenye mko hapo nje manzee, anajua sasa mnakunywa ile ambayo mnakunywa ile mbaya sana. Lakini
Alafu kwa hizi ngoma zako ni unajiandikianga ama unakuwa na msemo mwenye anakuandikia?
Ngoma mimi najiandikia. Ya, mimi ndio najiandikia mimi mwenyewe.
So imewahi fika mahali unaandikia msanii mwingine ngoma?
Ngoma. Kuna mmoja aliniambianga nimwandikie.
So ilifanyaje?
Hajaitoa bado hiyo ngoma. Haja release bado.
Okay. So venye umekaa hivi kwa music industry for one year venye umesema, experience imekuwaje so far kukaa kwa music industry?
Experience. Experience unajua ni challenges ni mob. Yeah, kuna pia temptations unaona. Juu unajua kuna wasee wengine wanasema huyu ni msanii, unaona, nataka kukaa na yeye, unaona. Kwanza demu anaweza kuja, "Hey, mimi nataka boy kama msanii hivi," unaona. So temptations ni mingi. Sio challenges tena sasa ndio mob sana. Challenges kama finance, unaona. Kutaka kutoa ngoma fiti kwa quality yenye inapendwa na wasee, you have to invest, unaona.
Na walai.
So hizo ndio kama challenges sasa.
hiyo useme challenges kubwa unakongo una face ni gani?
Challenges kubwa ni tuseme ukitoa ngoma, maybe ya video si quality ama audio si quality, unaona. Unajua wasee hawezi penda ngoma kama hiyo, unaona.
Ni kweli.
Okay, tukisema hapa kwa Kenyan music, kwa wasanii wa Kenyan music, msanii gani tu hata ukiketi tu unamtambua, unapenda tu kazi yake bure tu?
Mimi na kazi yake, mimi napenda Willy Paul sana ya. So ndio huyu ndio msee inspire ya hata kuandika ngoma yangu.
Poze.
Mimi na huyu ndio msee napenda sasa.
So Poze kazi yake tu unaitambua tu, unaikubali tu sana.
Naitambua vibaya sana, naitambua.
So ukipewa one chance kufanya na kazi na Willy Paul, utachangamkia haraka haraka.
Haraka sana.
Ehe.
Mapema.
Unaweza ambia nini Willy Paul azini akipata hii? Unaweza ambia nini Willy Paul?
Juu itamfikia tu.
Willy Paul. Willy Paul,
Oh, face camera hiyo mwambie.
Kwa mafans wake unaweza mwambia nini?
Willy Paul, mimi namwambia bro, mimi napenda kazi yako na nakuamini na najua ipo siku tutakuja kufanya na wewe kazi siku moja.
Eh. Ehe.
Yeah.
Okay, Msafiri, unajua hata tukikaa hivi ukai single, sio na hapo ukai single, si ndio?
Sikai single.
So wenye wanawatch hapa unaona kuna mmoja amesema anaweza ku DM.
Hebu waongelesha makrashi.
KuDM si mbaya, unajua tunaweza kuwa mabeshte.
Aha.
Ya si lazima mapenzi.
Aha.
Unajua vitu ni mingi wasee wanaweza saidiana in life.
Aha.
Kabisa.
Si mapenzi peke yake.
Aha.
Ya we DM tutabonga ya.
Aha.
Si lazima mapenzi. Anaweza kuwa yeye ni msanii, anaweza kuwa yeye ni msanii niambie tufanye kazi ama nimwandikie ngoma ama anataka kufanya ngoma na mimi.
Eh? Aha. Aha.
Hivyo tuseme na discourage yenye unapatanga kutoka kwa mabeshte yako ni gani? Yaani discourage yenye unapata kutoka kwa mafans ama maybe yenye imewahi kuacha kwa industry hadi ukaamua give up, lakini juu ya sajaa tu ukajipa tu moyo unaweza tu.
Yenye imewai kuhati tu hata ukasema, hata ukasikia tu.
Discourage ilikuwa unatoa ngoma alafu naekea msee anasikiza.
Mhm. Mhm.
Alafu akwambii kitu yote juu ya hiyo ngoma. Unaona?
Ile inauma, inauma.
Hii inauma manzi. Sasa msee hakuambii kama iko fiti ama iko aje.
Eh.
So vitu kaa hizo sasa.
Iko aje?
Aha.
Lakini mostly hizo ndo zinafanya wasee tuna push ama.
So hiyo ndio inakupa moyo, una work hard.
Wewe unajipa tu moyo. Mhm.
Yeah, unatoa ngoma.
Sasa nimalizie kwa hiyo swali yenye umeuliza na mtapeli. Hivyo tuseme unaambia ama Redis wakamini box.
Okay. So, ni msanii yupi hivi Kenya hapa tu unamwonanga tu hivi msanii mwingine tu mwenye upendi lakini una feeling tu hata mimi naweza piga naye collab anytime.
Mwenye sipendi.
Eh.
Mimi hakuna msanii sipendi manzi.
Unatambua kila mtu.
Si bora tu msee anajipiga kazi manze, ana work hard.
Mhm. Mhm.
So ipo siku manze atakuwa fiti. Huwezi sema eti huyu jamaa hajui kuimba.
Yenyewe na wewe.
Juu bado kuna bidii.
Mhm.
Mimi hakuna mtu sipendi.
So ni msanii yupi mwingine mwenye tu atakipigia tu hivi simu anytime unaweza tu enda ufanye naye kazi?
Mwingine mwenye anaweza ni call tupige naye kazi.
Anytime.
Otile Brown.
Otile. Napenda Otile.
Nampenda.
Aha.
Napenda kazi yake yani. Si eti napenda Otile, napenda kazi yake.
Aha. Oh, venye anajituma. Mm.
Na tumalizie sasa, tukimalizia Msafiri. Kuna Kongo umepewa wasanii watatu, huyu ni Otile Brown, huyu ni Arrow Bwoy na huyu mwingine tunasema anaitwaje mtapeli?
Pose.
Pose.
Jose.
Sasa tuseme malizia, hebu malizia mtapeli.
Nani, okay, upewa wasanii, umepewa Willy Paul. Uko na Otile na uko na Arrow Bwoy. Nani unaweza lipia lunch? Nani hawezi kupea lift upande? Lift. Nani atakuita sherehe ukatae kwa watatu?
Sasa unajua kitu kama sherehe ni ya mabeshte.
Aha.
Na sherehe msaki kuita sherehe si kitu mbaya.
Aha. Aha.
Watu wakiniita sherehe mimi nitaenda.
Aha.
Hautakataa.
Siwezi kataa.
Lakini huwezi enda at once.
Sasa unataka yani ile wako once the
Ni the same. Aha.
In the same.
same time.
Mhm.
Mwenye anaweza enda sherehe yake.
Mhm.
Anaweza enda ya Willy Paul.
Nani atakupea lift ukatae?
At the same time watu wamekupea lift, lakini utakataa nani?
Mm.
Uliuliza Otile, Willy Paul na
Arrow Bwoy.
Arrow Bwoy.
Arrow Bwoy.
Aha.
Arrow Bwoy.
Mbona Arrow Bwoy? Mbona Arrow Bwoy?
Unajua mimi kuna muziki napenda sana, unaona, na kuna msee akiimba ananibamba venye anaimba.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
So unajua mimi Arrow Bwoy ngoma zenye anaimba haziambatani vizuri na zangu.
Mhm. Mm.
Unajua?
Mm.
Na lunch utadishia nani?
Ya nani?
Eh.
Tadishia Willy Paul.
Wezi mind mkikaa naye table moja mki.
Siwezi mind, siwezi mind.
Aha.
Siwezi.
So tukimalizia.
Muuliza aje Msafiri? Yaani unaweza ambia mafans wako except nini kutoka kwako Zoom?
Soon. Soon kuna ngoma inakam na najua itaua kila mahali.
Itaitile mbaya.
Ngoma kali sana inakam through na kwa msubscribe kwa channel yangu na
Mhm. Mhm.
Hivyo wakae wapole.
wakae wapole watulie, vitu kali zinakam.
Aha. Wakumbushe venye ulisema watakupata kwa platform, nini wapi platform zako.
Platform zako zote wanakupataje?
Waongeleshe hapo.
Kila mahali ni Dalton Msafiree except YouTube peke yake.
Mhm.
YouTube peke yake ni Msafiree.
Mhm.
Lakini kila mahali ni Dalton Msafiree.
Mhm.
Yeah, hapo ndio watanipata.
Mhm. Mafansi umesikia, tumekuwa tukipiga hapa story na Msafiri. Umesikia utampata Msafiri YouTube. Ya, hapa anafanya kazi zingine kali kali sana.
Kabisa kabisa.
Ya, msubscribe hiyo channel yake. Hata ya gulo kiasi.
So Msafiree in spelling unaandika Msafi R double E.
Ya. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, Msafiree.
Mhm.
Hivyo.
Manze wa mafans tunawapenda sana na bado vitu hizi tunataka kuwaletea.
Yeah.
Manze tuliwaambia mavijana tunakuja na ubaya manze.
Ah, tunaweza nipata hapo Slippers ya Mtapeli YouTube. Yeah, Mtapeli Comedy Instagram.